Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Kabla ya kuwa na Ibraah ambaye amebakia naye sasa hivi, kulikuwa kuna watu hapo akiwemo mwanadada ambaye ni Anjella. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba Harmonize hawezi kumanage msanii, Harmonize hana uwezo, yeye mwenyewe bado hakwenda. Lakini sasa hivi mnatangaza kwamba kumsaini msanii mwingine. Unahisi kuna power ambayo Harmonize tayari ameshaipata ataweza kumpambania huyu au ni yale yale?
Umeuliza swali zuri sana ambalo to be honest huwa napenda sana kulijibu. Kwenye utafutaji wowote, iwe wa maisha, iwe mziki, iwe mpira, unahitaji vitu vichache sana ili kufikia malengo yako. Kitu cha kwanza unahitaji nidhamu. Kitu cha pili unahitaji uvumilivu, ambao huu uvumilivu unaambatana na subra, jitihada na bidii zako. Hivi ni vitu vitano ambavyo kila mtu yoyote anayetafuta, uwe mfanyabiashara, uwe mwanamuziki, uwe mwajiriwa, hivi vitu vitano unavihitaji katika maisha yako ili kuweza kufikia katika ndoto zako. Ukiangalia Killy, Cheed, Anjella, Country Boy ambao wote hawapo Konde Gang. Nikikuuliza kati ya hawa ni mwanamuziki gani ambaye anafanya vizuri, utakosa majibu. Maana kama Konde Gang ilikuwa ni kizuizi, kama ambavyo wengine wakati wanatoka Konde Gang walizungumza, ilibidi sasa tuone baada ya kutoka Konde Gang kuna hatua gani wamezipiga kwenda mbele. Hakuna. Hatusemi kwa ubaya, tunazungumza uhalisia. Wasanii wote waliotoka Konde Gang wamepiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Na hii inatuthibitishia kwamba subra na uvumilivu ni vitu vya msingi sana. Mwangalieni Ibraah. Ibraah alikuwa msanii wa Konde Gang. Actually ni msanii wa Konde Gang kama ambavyo hawa wengine walivyokuwa. Lakini kwa nini sasa tunakaa tunazungumza kwamba Ibraah ndo msanii ambaye chipukizi kwa sasa mwenye mafanikio makubwa, ametoa hit song 3 ndani ya mwaka mmoja, zinafanya vizuri, zimemuingizia fedha nyingi sana? Mimi nikawaambia, na hapa siri nyingine, juzi tulikuwa tuna sherehe pale Konde Gang ya kimya kimya ya sisi wanafamilia, tunasherehekea Ibraah kuingiza zaidi ya milioni 200 katika wimbo mmoja wa Dharau. Juzi tu wimbo mmoja umeweza kumuingizia Ibraah zaidi ya milioni 200. Zaidi ya milioni 200 wimbo mmoja. Hatujazungumza uchuchuchu, hatujazungumza hii Bariki ambayo ni mpya itaingiza mamilioni mia ngapi, hatujui. Lakini haya mafanikio ambayo Ibraah anayapata ni mafanikio ya uvumilivu pamoja na subra. Wasanii wetu hawa waliotoka Konde Gang, sio kwamba Konde Gang ilishindwa kuwapushi, walikosa uvumilivu. Na wapa uthibitisho. Zuchu amekaa huko usafini zaidi ya miaka 3 akisubiria tu, hajasainishwa, amekaa tu, kila siku anakuja studio na kuondoka, almost 3 years, 4 years. Kama angekosa subra na uvumilivu, asingekuwa Zuchu tunayezungumza sasa, ambaye huwezi kuzungumza wasanii wa kike wenye mafanikio makubwa ukaacha kumtaja Zuchu. Sasa saizi ukizungumza wasanii wenye mafanikio makubwa, tena upcoming artist, huwezi kuacha kumzungumza Ibraah. Ukizungumza wasanii ambao wameimba kwa mafanikio makubwa kwa mwaka 2024, ni Ibraah. Nitajieni msanii mwingine, ni Ibraah. Wimbo wa Dharau umekaa on trending zaidi ya mwezi, na ni rekodi ambayo hakuna msanii yoyote ameweza kuifikia zaidi ya mwezi. Na leo hii tunavyozungumza, wimbo wa Sensema wa kwake Rayvanny pamoja na Harmonize ndio una wiki 3. Ndio una wiki 3. Lakini Ibraah amekaa zaidi ya mwezi na on trending namba 1 bila kushuka. Pasipo kushuka. Sisemi nyimbo zingine hazijawahi kukaa, ila zimekaa zikiwa na ups and downs, zinashuka zinapanda, zinashuka zinapanda. Wimbo wa Ibraah wa Dharau umekaa mwezi na bila kushuka. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo Hakupotezea muda msanii wala hakuwahi kushindwa kumpushi msanii, isipokuwa ni wasanii walikuwa na haraka ya kutaka kutoka. Jamani, kila kitu kina process, kila kitu kina hatua. Leo hii nyinyi mna media kubwa wote, media zenu ni kubwa, zote hizi ni media kubwa. Lakini nikiuliza swali la msingi, ilikuwaje mpaka mkafika kuwa media kubwa? It was a process, ilichukua muda. Uwezo wewe ukaamka ukastuka leo na wewe uwe media kubwa kama mlivyokuwa nyinyi. Never ever. Lazima uanze taratibu, ikuze media yako, ufanye kazi nzuri. It take a time. Kwa hiyo hawa wanamuziki ni wanamuziki wazuri sana. Mimi na appreciate Ibraah, Anjella, Killy, mmoja ya wasanii ambao wako very talented, lakini walikosa subra, walikosa uvumilivu. Ndio vitu ambavyo vimeangusha kipaji chao. Na wasanii ambao wamekosa subra na uvumilivu tunao listi yao. Wengine walikuwa wazuri huko zamani, wakina Ruby. Kuna mwanamuziki anaimba vizuri kuliko Ruby hapa nchini Tanzania. Yaani mlete huyo Nandy, mlete Zuchu, mlete Lady Jaydee, mlete Lacey. Kuna mwanamuziki ana kipaji kikubwa zaidi ya Ruby pale. Lakini Ruby yuko wapi tunavyozungumza sasa? Discipline. Discipline imemuondoa Ruby kwenye reli. Uvumilivu pamoja na subra umemuondoa Killy, Chidi na wenzie wakina Anjella. So you can see hivi vitu ni very important sana. I hope nimejibu swali lako vizuri.
Sasa la kuongezea, tunafahamu kwamba Mr.
Yes.
Pimbi wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana kwa Harmonize. Kuna hili jambo la ndoa. Muda mrefu sana Harmonize alikuwa akizungumzia kwamba anakaribia kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye ni Poshy. Kwa vile ambavyo mmejaribu kuteta kama mwanafamilia, tudokeze kidogo lini na inafanana vipi ndoa yake, inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya Davido au ni ndoa design gani kwa jinsi wewe mtu wa karibu jinsi ambavyo unavyoiona?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua Harmonize ni msanii ambaye anapenda sana kuweka rekodi. Lakini kama umemchunguza Harmonize tangu ameanza kuwa na mahusiano na Posh Queen, unamwona Harmonize amekuwa na ukomavu. Unamwona Harmonize amebadilika, sio yule Harmonize wa kutengeneza story drama kila siku na mambo mengi, amebadilika. Unaona kabisa kuna ukuaji, kuna mtu amepevuka. Yaani kwa kifupi, Harmonize sasa hivi ameonyesha upevu, ukomavu wa hali ya juu. Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina Posh Queen, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa Posh Queen akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa Posh Queen. Lakini pia sisi tushamchukua Posh Queen tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya Posh Queen pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba, wanafahamiana na tayari Harmonize yuko kwenye process ya ndoa na Posh Queen. Kuna vitu tu ambavyo binafsi siwezi kuvisema kwa sababu vingine unawaachia wahusika, lakini process ya kwenda kwenye ndoa ipo na hatua zimeshaanza kuchukua tayari. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize aliniambia, ndoa yake itakuwa ya angani. Yaani anafunga ndoa juu ya ndege, yaani akiwa katika ndege, private jet, angani ndoa inafungwa, ambapo kutakuwa kuna ndugu, lakini pia anafikiria kualika marais wa nchi nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ndoa yake kuhudhuriwa na marais. Ni vitu ambavyo Harmonize yuko navyo na ana plan hivyo vitu, na Harmonize akidhamiria kitu lazima atimize. Kwa hivyo niwahakikishie tu Watanzania, ndoa ya Posh Queen na Harmonize ipo.
Mr. Pimbi, umezungumza hapa kwamba wewe ni mzee wa busara, ni mzee wa fakti, na ukasema msanii yote akifanya vizuri huna baya kumzungumza.
Yes.
Tunaye Diamond Platnumz, tunaye Alikiba, tunaye Harmonize. Ukimchukua Diamond ukamweka pembeni, kitu gani Harmonize anaweza kujifunza kwa Diamond?
Kitu ambacho Diamond anaweza kujifunza kwa Harmonize, anaweza kujifunza kwa Diamond.
Harmonize anaweza.
Asa alijifunza ule uhuni ule wa kutembea tembea na wanawake ovyo ovyo. Ule ndio alichojifunza. Sasa unafikiri alijifunza nini? Hakuna alichojifunza. Zaidi labda unaweza ukasema tunaweza tukampa credit yake, namna ya kutengeneza tension, namna ya kufanya maandalizi ya watu kupokea nyimbo zako, kuna maandalizi yake. So unatoa wimbo tu kiholela. Ukiangalia Mtu na Nusu, maandalizi yake, mjadala ulikuwa ni wa nchi nzima. Dini zote zilikuwa zinajadili, viongozi wote walikuwa wanajadili. Baadaye ikaja Mtu na Nusu. Baada ya Mtu na Nusu kutoka, hakuna aliyeuliza tena. Kila mtu alikuwa anaona alichokifanya Harmonize ilikuwa ni sahihi. So hiyo ndo akili ambayo mimi naona Harmonize aliirithi kutoka kwa Diamond Platnumz. Mbaya na mabaya, lakini ana mazuri yake.
Mr. Pimbi, kuna listi ambayo ilitoka siku ya jana masaa machache kama 13 14 hivi juu ya utajiri wa Diamond. Na kuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vitu vingi sana.
Yes.
Kuna wanasema Diamond amewazidi Lil Baby na Da Baby, kitu kama hivyo, kwa utajiri wa $10 billion, kwamba huyu ana 5, huyu ana 8. Uhalisia upoje kwa jinsi ambavyo wewe unavyotazama, kweli Diamond atakuwa amewazidi hao wasanii wakubwa?
Sio kweli. Hajawazidi hao wasanii. Unajua kuna vitu watu wanavikosea kutokana na uvumi ambao unavuma mtaani. Not me. Uvumi unaovuma mtaani kwamba vitu vingi sana ambazo ni biashara za Diamond yuko shared na watu wengi. Yuko shared na baadhi ya wafanyabiashara. Lakini pale inasomeka kwamba ni vitu vya kwake mwenyewe Asake wa Tandale. Na wale wanaofanya takwimu wao hawajui kwamba yeye yuko shared na watu. Wanachukulia ni vya kwake. Unafikiri wanamrate vipi? Wanamrate yuko juu. Kumbe yeye tu ana share yake asilimia chache anachukua pale, lakini ni vile vitu sio vya kwake. Ni vitu ambavyo viko wazi, media ile, radio na TV, watu wanazungumza, wananong'ona kwamba sio vya kwake. Kuna mtu mfanyabiashara mkubwa amewekeza, katumia jina la kwake Asake wa Tandale. Hayo ni maneno ambayo yanasemwa. Lakini hata ile betting, wapo watu wanaosema mitandaoni kwamba sio beti yake, kuna mtu wa Kenya, wengine sio India, sio, kila mtu anazungumza la kwake. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, wale wanaotoa hizo ranking hawatambui kwamba yuko shared, kwa sababu yeye anaonekana kama mmiliki wa hizo kampuni. Kwa kama anaonekana kama mmiliki, wanamrate kwamba moja ya matajiri wakubwa. Wanajua kabisa okay, unamiliki media thamani yake ni kiasi gani, radio, TV, hizo betting na nini. Kwa wanamrate juu, kumbe yuko chini.